Hii ni shamra shamra kuelekea kwenye CHAN. Na mimi nikwambie leo ni baada ya kutoka hapa. Nakagua kwanza speaker. Saizi nakagua speaker, nitataka waweke bezi, wapige midi zote zisikie. Nikisikia nataka nione ubora wa sound. Alafu la pili nipite barabarani, nitaanzia Kariakoo, nitakwenda Mburahati, lakini nitakwenda watu wangu wa Chamazi, sijawasahau watu wangu wa Mwenge. Kwenda kuambia habari njema ya tarehe 2. Chikuli nanga nyanga tuwe hapa. Tusubiri tuenjoy, kutakuwa na burudani nyingi. Kwanza sound nimependa, lakini mandhari hapa imeshabadilika. Hata watu naona wenzetu wanakuja wanajiuliza, wanaofunga funga hizi stika stika, wasema jamani, hii ni third world country au tumekuja wapi? Tukaambia hapa kwa Mama Samia ni mwanamama anayesimamia nchi. Alafu tazama chini. Wewe angalia hapo ulipokanyaga hapo chini. Angalia hapo ulipokanyaga. Hata ukipaliaza hapo saizi na hautelezi. Maana tuko vizuri. Mimi niwapongeze.
Asante sana.
Maandalizi fantastic.
Na tarehe 30 na 31 Singeli Festival hapo nje.
Kwa hiyo maana yake tunakesha, tunaukaribisha, tunahamia hapa.
Tunakesha hapo hapo.
Mungu aibariki Tanzania.
Na kingine kikubwa production, mambo ya matangazo ya production inafanya kampuni ya Kitanzania Azam Media.
Wazalendo, Mungu awabariki.
Azam Media.
Sasa hii sasa umeona, ninachokwambia kitu kingine. Serikali kwa nini nakwambia imeweza chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwanza tumefocus wazawa. Cha pili tumefocus kuonyesha wazawa kuwa tunaweza kupata kampuni ya ndani kufanya matangazo ya hapa. Maana yake tunaaminika international. Unaposema unaaminika international, tayari tunaingia katika historia nyingine ya nchi hii. Tanzania toka imepata uhuru mwaka 1961, tunaingia kwenye historia ya production ya mashindano makubwa katika uzalishaji wa maudhui ya hapa, tunawalisha duniani. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Fikisha salamu zangu, mwambie tunasema asante, tutamlipa Oktoba.
Asante sana.
Hatumdai chochote, tutamlipa Oktoba.
Tumalizie.
Hatuseme tena. Hala!